Wanasoko hamjambo. God is good all the time. Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru Mungu kwa kutulinda na kutupea siku nyingine ambaye ni siku ya leo. Najua ya kwamba kuna wengi ambaye walilala lakini hawakuamuka. Kuna wengi waliamuka lakini wakaenda nyadhifa mbalimbali lakini hawakufika. Sisi si jambo la maana tumefanyia Mungu, ni huruma ametuonea kama jamii ya soko na tafadhali. Jambo la pili, nimekuja kushirikiana na wanasoko ili tuweze kuona ya kwamba hawa wagonjwa vile chairman amesema wamepata Krismasi kwa sababu watapona katika jina ya Yesu. Sikukuja hapa kama mwanasiasa kwa sababu najua ya kwamba hakuna uchaguzi kesho na kuna yule ambaye amekalia kiti kwa saa hii na uchaguzi haijatangazwa. Nimekuja hapa kama rafiki wa ndugu na dada zangu wa soko ya Wakulima Market ili tuweze kushirikiana pamoja tuone hii shida ambayo iko na hawa wanabiashara tumetatua kama jamii moja. Na mimi nafurahi sana wakati nimeona ya kwamba welfare imeshikana na ikasema ya kwamba itasaidia its members. Hii ndio mwito mimi husema kila siku ya kwamba iko haja tujenge daraja ya udugu na umoja na upendo, kwa sababu sisi ni watu wa jamii moja, jamii ya watu wa mji wa Nakuru. Siasa iwe, siasa isiwe, sisi tutabaki Nakuru. Nakuru ni yetu, lazima tushirikiane pamoja. Kuna ndugu yangu ambaye ana viazi hapa anaitwa Elijah. Elijah alikuja akaniambia ya kwamba dada yake amehitimu kuwa mwalimu. Na wakati tulienda kulililia Mheshimiwa Arama mwezi ambao imepita, huyo dada wetu amepata kazi permanent and pensionable TSC. Kwa hivyo ndio nasema ya kwamba Mungu abariki Mheshimiwa Arama, amekuwa akitusaidia sana wakati tunamhitaji. Bwana Chairman, chango ya Mheshimiwa Arama.
Haya, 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 shikana. Simutege sikio. Mheshimiwa Arama ametuletea 20,000 shillings.
Tuendelee ama tusiendelee? Kuna wale wanakula nyama na mimi na meza mate. Na kwa sababu baba ya biashara wodako hapa, Mheshimiwa Wanyaguthi, hii budget najua tutaweza kuikamilisha. Kabla nitoe mchango yangu, niliweza kukaa chini na vijana last time ambao wanajiita Orange Potters, wakaniomba rora na nikaweza kuwanunulia rora 5. Juzi nimekaa chini na vijana wanaitwa Potters Power, na ile kitu waliniomba mkokoteni. Na mimi nataka kuhakikishia chairman wa Potters Power, kabla nitoke hapa unione nikupee pesa uende ununulie hao watu mkokoteni, kwa sababu wao ndio waliniomba. Na kwa sababu wameomba kifaa ya kufanya kazi, lazima tuinuane, si ni kweli? Kwa hivyo chairman wa Potters, niko na pesa yako ya mkokoteni ile ambayo umeniomba. Ndugu zangu wengine wa Orange ambao walikuwa wametuma mimi kwa viongozi mbalimbali, kabla tufike Januari hizo rola tutaongeza.
Nitashirikiana na viongozi tuone ya kwamba tumeongeza hizo rola mpaka kila mtu apate yake. Kabla ya hiyo, mimi nitaongeza zingine mbili. Nilisema ya kwamba hakuna wa tumbo na mgongo, sisi zote ni kitu kimoja. Kama Mungu ana tumbo na hao ni wa mgongo, hakuna cha hiyo. Sisi zote tuko kitu kimoja, jamii moja, familia moja, familia ya soko na familia ya watu wa mji wa Nakuru kwa jumla. Ile Mungu ambaye amenibariki naye kidogo, tutakuwa tukishirikiana na nyinyi na shida ambaye uko kwa saa hiyo. Kwa hivyo kama hasara mdogo wa biashara ward, nimekuja na kidogo, wacha niangalie ni ngapi chairman.
Aya! 30,000.
Wagonjwa wapone. Tusindikize tafadhali, tusindikizani tafadhali. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you, thank you. Thank you, chairman. Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Kwa sababu yule Mungu tunamwamini yako hai na tunamuomba ya kwamba mwaka ujayo abariki ndugu na dada wetu wa soko hii. Wale ambao hatutaonana karibu mwaka ikiisha wa Krismasi, simuwe na Krismasi njema na Mungu ambariki. Asante.